Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa sasa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans tunafahamu matokeo ambayo wanayapata yamekuwa ni matokeo ambayo hayaridhishwi. Lakini pia wakati huo huo klabu ya Dar es Salaam Africans wana mpango wa kufanya maboresho kwenye kikosi chao cha msimu ujao. Lakini pia ndani ya uongozi wa Yanga umeeleza kuwa ili wawe na timu bora ni lazima mambo kadha wa kadha yawaangazie. Kwanza ni masuala ya nidhamu. Nidhamu ndicho kitu pekee ambacho kitapewa kipaumbele zaidi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Sasa tunafahamu kitu ambacho kilitokea kule mkoani Lindi, Yanga ilivyokwenda kucheza na Namungo. Mchezo huo jinsi ambavyo ulikuwa unachezwa, Yanga bado hawakuwa na utimamu vile, japo goli lao ambalo lilikataliwa. Lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa linazungumzwa ni mchezaji kutoka nchini Ghana, Lamine Moro, kuondolewa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans. Sasa maelewano ya Lamine Moro pamoja na kocha Nurdin Nabi yamekuwa si mazuri. Hivyo uongozi wa Yanga umetangaza kwamba Lamine Moro anaondolewa kunako kikosi cha Yanga, msimu ujao hatakuwepo kwenye kikosi cha Yanga, na Yanga wataangalia mchezaji gani mwingine wa kumsajili kwenye eneo ambalo Lamine Moro amekuwa akitumikia. Lamine Moro amekuwa kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, ambapo alisajiliwa akiwa ni mchezaji huru. Lakini pia kumbuka, Lamine Moro amepita ndani ya klabu ya Feyenoord Fetei, lakini pia amepita ndani ya klabu ya Alkawa, kapita ndani ya klabu ya Liberty Professional Ghana, kacheza kule Ufaransa Orense, lakini pia mara ya mwisho kabla ya kujiunga na Yanga alicheza klabu ya Bidcon, lakini alipita ndani ya Simba kwa majaribio ambayo hakuweza kuvuka. Baadaye kocha mwenye Zaera akaweza kumsajili. Maelewano baina ya kocha wa Yanga Nurdin Nabi pamoja na Lamine Moro ndiyo yamefanya uongozi wa Yanga kutaka kumuondoa moja kwa moja mchezaji huyo kunako kikosi hicho, na imeelezwa kuwa kutokuelewana na kocha huyo, na huyo kocha atakuwepo kwenye kikosi cha msimu ujao. Hivyo Nurdin Nabi yeye ameitwa ndani ya Yanga kwa ajili ya kupanga timu ya msimu ujao. Hivyo kama maelewano hayatakuwepo, hivyo timu bora haitokuwepo. Hivyo walichokifanya uongozi wa Yanga ni kuzungumza na Lamine Moro kuondoka ndani ya klabu hiyo, hivyo hawatakuwa na muda naye ndani ya kikosi cha kwanza kwa msimu ujao. Hivyo Yanga imeelezwa kuwa tayari wamezungumza na Lamine Moro na tayari mwisho wa msimu huu ataondoka ndani ya klabu hiyo. Hivyo Lamine Moro ni mchezaji wa kwanza tayari ambaye inaelezwa hatokuwepo kwenye kikosi cha Yanga msimu ujao. Hivyo safari yake imewadia ndani ya Yanga. Je, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Yanga kuhusiana na mambo ya kimkataba na Lamine Moro kuondolewa ndani ya kikosi hicho kutokana na masuala ya nidhamu, lakini pia baadhi ya masuala kadha wa kadha? Lamine Moro kiwango chake bado kimekuwa hakiridhishwi kwa siku za hivi karibuni. Ni tayari kiwango chake kimekuwa sio kile ambacho wengi walikuwa wamekizoea. Hivyo Lamine Moro ndani ya Yanga msimu ujao hatakuwepo. Toa maoni yako kwa hiki ambacho Yanga wanakifanya, lakini pia useme kwamba tu Lamine Moro kuondoka ndani ya Yanga kuna kitu ambacho kitapungua. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.